Tiga
Ragĩria ũkanjĩra gatĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega.
wanjaragĩrio kanjĩra gatĩrĩ mekĩkaga amwĩre tiga wali mwena wakwa kĩndũ ĩrera thũ cia wĩra ũyũ
Thũ ciakwa nĩcingĩahotire tiga wanjaragĩria ũkanjĩra gatĩrĩ
tiga wa rokotorimasia yeah ole mekĩkaga
mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega.
nire unguthengereire nĩgetha ngumenye
Nĩgetha ngũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩkaga arata aku ũmahingũragĩra hitho
ribamasekererema igoma kumenye njiarwa ciao ciothe
makũmenye njiarwa ciao ciothe nacio nĩ ndathime.
igũrũ rĩa maũndũ mothe.
Mothe we Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno
Ambararia moko, inua mikono yako juu, mwambie Yolete Wongo Rokori mama sia
nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũĩrĩri.
Tiga wale mwena wakwa kindu irera
Erera thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire tiga wanjaragĩria ũkanjĩra gatĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega.
ya tiga wa rimama sia rimamoyane umekikaga rĩu ngũthengereire nĩgetha ngumenye nĩnyonete ũrĩa wĩkaga
Nĩgetha ngũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩkaga arata aku ũmahingũragĩra hitho
arata aku ithoma kumenye
makũmenye njiarwa ciao ciothe nacio nĩ ndathime.
njiarwa cia ciothe cione ndathime. Mfalme mkuu, ninakutukuza, ninakuinua. Mwenye nguvu, mwenye mamlaka, mwenye uweza ni wewe Kristo. Umeinuliwa juu, umetukuka Baba wa mbinguni. Hakuna na kutakuwa mwingine kama wewe. Peke yako umeinuliwa Jehova, umeinuliwa Kristo. Ninakuabudu, ninakuinua Jehova. Naomba utakaze anga ya wakati mfalme, takase sisi zote Baba. Na kushukuru kwa kutuleta pamoja Jehova, ili tukaweze kusikia neno lako Jehova. Wakati wa neno Baba, nakukaribisha Yesu, ninakukaribisha Roho Mtakatifu, ninakukaribisha unene nasi, tufunulie yaliyo sirini, tufikie na njia ya kipekee. Nena nasi Baba wa mbinguni. Naomba presence yako iwe pamoja nasi. Naomba mafuta mapya wakati huu, nimwagie mafuta mapya wakati huu Baba. Naomba ukanipe ufunuo kutoka kwako Yesu, na kutusaidie kuelewa na hata na kujua maandiko na kutenda kulingana na maandiko. Mfalme, kuwa pamoja nasi Yesu, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Naomba tuketi.
Nawahubiria nikiwa nimeokoka. Kristo amelinda moyo wangu, niko na furaha alasiri ya leo. Tunaendelea na message ya obstacles of faith, na pia leo tunaona kwa maandiko ya Luke chapter 1 verse 1 to 25. Our title is Obstacles of Faith, na maandiko ni Luke chapter 1 verse 5 to 25. Na wakaribisha nyinyi nyote, msikiwe mkiwa huru, umekaribishwa katika nyumba la Baba ili tuweze kushiriki pamoja kwa neno lake. Ninajua Jehova atatutendea mema siku ya leo. Ni kwa nini Jehova ametuleta pamoja? Anajua kwamba bado hatujajua bado mambo ya obstacles of faith. Wengine labda walisahau, wengine wamepuuza, wengine labda hawakuweko, hawajafuatilia. Kwa hivyo Jehova bado anaona tunastahili kuendelea na message ya obstacles of faith. Obstacles nundu andu aria ringi matangĩigua kithungu ni irigĩrĩria cia wĩtĩkio, irigĩrĩria cia wĩtĩkio. Kwa hivyo ndio maana Jehova ametuleta pamoja ili tuweze kusoma, tufunzwe na hii familia. Na sasa tuko Sunday nafikiri ya tatu tukifunzwa na familia, na kulingana na ufunuo yenye niko nayo ni kwamba ukiona tukifunzwa na familia ni kumaanisha familia nyingi ziko na shinda. Nafikiri hii ni Sunday ya tatu ama nne tunafunzwa na familia. Leo tunafunzwa na familia ingine yenye iko katika Luke chapter 1 verse 5. Na nirudie tena, ukiona Jehova akileta a text ya familia ama similar kama yenye ilikuweko last Sunday and this one, and last, the other Sunday, pia iliwekwa kwa moyo wangu tena mambo ya familia, ni kumaanisha familia ziko na shida, na najua Jehova atatuponya tunapoendelea kusikia neno lake, maana neno lake liko na uponyaji. Kwa hivyo tutaenda moja kwa moja kwa Luke chapter 1 verse 9, verse, sorry, verse 5, sorry, verse 5 na 6 and 7, tusomwe mpaka hapo. Kate.
Luka mlango wa kwanza 5 hadi 9. Zamani za Herode mfalme wa Uyahudi, palikuwa na kuhani mmoja na mkewe. Palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria wa zamu ya Abia, na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni, jina lake Elizabeth. Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Nao walikuwa hawana mtoto, maana Elizabeth alikuwa tasa, na wote wawili ni wazee sana.
Tusomee na hiyo Kikuyu, hiyo original. Kikuyu kwa sababu ninajua sio kila mtu anaelewa Kiswahili, ili tuweze kusoma pamoja tuelewe sisi sote.
Luka wa mbere 5 kinya 7.
Luka si wa kwanza, kukuangi na wa kwanza ni Luka 1.
Luka 1 5 kinya 7. Atĩrĩrĩ, matukũ marĩa ma Herode mũthamaki wa Judea, nĩ kwarĩ mũthĩnjĩri Ngai wetagwo Zakaria, warĩ wa ituanĩra rĩrĩa rĩa Abia. Nake aarĩ na mũtumia wake wetagwo Elizabeth, wa mũhĩrĩga wa Haruni. Nao erĩ nĩ monagwo marĩ athingu nĩ Ngai, na nĩ mathiaga na mĩthiĩre ya kũrũmia maathani mothe ma Mwathani, o na irĩra ciake, matarĩ na ũcuke. Nao matiarĩ na mwana, nĩ ũndũ Elizabeth aarĩ thata, na maarĩ akũrũ o erĩ.
Umefikisha 7.
7.
Basi tunasoma juu ya mzee mmoja hapa na mama, na si mzee wa kawaida, maana alikuwa ameitwa na Mungu, na tunasikia yeye alikuwa kuhani, na tuna Wengi wetu tunaelewa hii hadithi, lakini kwa sababu ya wachache na juu Jehova alituleta pamoja, nitaelezea kidogo ili niwaambie kenye Jehova ameweka ndani yangu kuhusu hii text, na najua Jehova atatutendea mema. Basi tunaona huyu kuhani alikuwa anaitwa Zakaria, bibi yake naye alikuwa anaitwa Elizabeth. Wote wawili hawakuwa na mtoto, lakini kuna kenye nimeona ya muhimu kwa hawa wawili, na mimi nilikuwa nikiangalia many of the families, husband and wife hawakuangi na kitu common sana. Naweza ikawa ni mmoja ako na hii, mwingine ako na hii, lakini hawa wawili tunaambiwa kwamba verse 6, wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu. Wote wawili, sijui kwa nini wote wawili walikuwa wenye haki mali ya thingu, that is mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote. Na nilimark wakiendelea. Wakiendelea. So waliendelea. Waliendelea na kuombea amri za Jehova, maagizo yake bila lawama. Matena usuke. That is. Sasa kwa kupitia kwa maandiko ya Jehova ama amri za Jehova na maagizo ya Jehova, area hiyo ya maagizo na amri ni area hiyo, hawakuwa na lawama. That is, matiari Jehova ndari ya masukiri yondo. No, hawakuwa na lawama. So ningependa tushikilie pale ili nitarudi nikimalizia. Tunaambia hao wawili tena hawakuwa na mtoto. So kuna kenye hawakuwa nacho, lakini sikia, waliendelea. Hata ikiwa hawakuwa na mtoto, waliendelea kufanya nini? Waliendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Hapo hiyo ndio ilikuwa challenge yangu, kwamba hawakuwa na mtoto, walikuwa na shida, lakini waliendelea na Mungu. Na njia ingine hawakumwacha Mungu. Waliendelea kukaa kwa Mungu. Na tunapoendelea na kusikia maandiko, ningependa tafadhali ulete kioo kwako hata wewe, tunasoma, unaachana na wao, unaleta kwako. You are bright to you. Maana tunafunzwa na maandiko siku ya leo vyenye Jehova angependa tukae. Hao wawili nasema tunasikia kwamba mmoja ni kuhani, mume ni kuhani, na bibi naye tunasikia alikuwa wa ukoo wa Harun, pia ni wa hiyo tu, ni wa hiyo line. Hata bibi alikuwa ametoka kwa line ya nini? Ya kuhani. So ni kama wote wawili walikuwa makuhani, lakini mwenye alikuwa na minister ni nani? Ni Bwana. Lakini kinye kilini challenge hapa ni kwamba wote wawili walikuwa wenye haki. Na tena alikuwa naendelea, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Kwanza hiyo ndio ilini challenge sana. Nataka tushikilie pale, nitarudi tukimalizia, nitarudi kwa hiyo that is verse 6. Wote hawakuwa na mtoto lakini waliendelea. Waliendelea kukaa ndani ya Mungu, waliendelea kutii amri za Mungu, waliendelea kutii maagizo ya Mungu, na Mungu akiwaangalia katika area hiyo hawakuwa na lawama, kama na matiari no ndwangi masukira matiari no suke. Basi ni nini ilitendeka? Twende moja kwa moja verse 8.
8. Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu za zamu yake mbele za Mungu, kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, kura ilimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba. Na makutano yote ya watu walikuwa wakisali nje ya kufukiza uvumba. Akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukizia. Zakaria alipomuona alifadhaika, hofu ikamwingia. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeth atakuzalia mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yohana. Nawe Utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana. Hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. Na wengi katika Waisraeli atawarejesheza kwa Bwana Mungu wao. Naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto, na kuwatilia waasi akili za wenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje neno hilo? Maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi. Malaika akamjibu akamwambia, mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele za Mungu, nami nimetumwa niseme nawe na kukupasha habari hizi njema. Na tazama, utakuwa bubu, usiweze kusema mpaka siku ile yatakapotukia hayo, kwa sababu hukuyasadiki maneno yangu, nayo yatatimizwa wakati wake. Na wale watu walikuwa wakimngojea Zakaria, wakastajabia kukawia kwake mule hekaluni. Alipotoka hali hawezi kusema nao, walitambua ya kuwa ameona maono ndani ya hekalu. Naye aliendelea kuwaashiria, akakaa bubu. Ikawa siku za huduma yake zilipokuwa zimetimia, akaenda nyumbani kwake. Hata baada ya siku zile, mkewe Elizabeth alichukua mimba, akatawa miezi 5, akisema, hivi ndivyo alivyonitendea Bwana katika siku zile alizoniangalia ili kuniondolea aibu yangu mbele ya watu.
Najua, wacha tusomewe na Kikunju sasa hapo. Kuna wengine tutaacha nje kwa haraka kaidire.
8. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ Zakaria nĩakorirwo akĩruta wĩra wa mũthĩnjĩri-Ngai hĩndĩ ya ituanĩra rĩake yakinya, kũringana na ũrĩa athĩnjĩri-Ngai mamenyerete gwĩkaga. Na gwacukwo mĩtĩ-rĩ, agĩgĩtuĩka atĩ nĩwe wa gũtonya hekarũ ya Mwathani thĩinĩ amũcinĩre ũbumba. Nakĩo kĩrĩndĩ gĩothe nĩkĩahoyaga Ngai nja o thaa ĩyo ya gũcina ũbumba. Nake Zakaria akiumĩrĩrwo nĩ mũraika wa Mwathani, akĩmuona arũgamĩte mwena-inĩ wa ũrĩo wa kĩgongona kĩrĩa gĩa gũcinĩrwo ũbumba. Nake Zakaria amuona, akĩmaka, akĩigua guoya. Nowe mũraika akĩmwĩra atĩrĩ, tiga gwĩtigĩra Zakaria, tondũ gũthaithana gwaku nĩ kũiguĩtwo. Nake mũtumia waku Elizabeth nĩagagũciarĩra kahĩĩ, nawe nĩũgagatua Johana. Ningĩ gũkena nĩũgakena na ũcanjamũke, o na andũ aingĩ nĩmagakena nĩ ũndũ wa gũciarwo gwake. Nĩgũkorwo nĩagatuo mũnene nĩ Mwathani, na ndarĩ hĩndĩ akanyua ndibei kana kĩndũ kĩrĩa kĩngĩrĩa mũndũ. Nake kũiyũrwo nĩakaiyũrwo nĩ Roho Mũtheru kuuma o hĩndĩ ĩrĩa akoima nda ya nyina. Nake nĩakagarũra andũ aingĩ a mbarĩ cia Isiraeli macoke kũrĩ Mwathani Ngai wao. Na nĩagathiaga mbere ya Mwathani arĩ na roho na hinya wa Elija, nĩguo akagarũre ngoro cia maithe mendane na ciana ciao, o na andũ arĩa aremu amagarũre magĩe na ũũgĩ ũrĩa wa andũ athingu, nĩgetha agathondekere Mwathani andũ arĩa maharĩrĩirio. Nake Zakaria akĩũria mũraika ũcio atĩrĩ, Ngũmenyithio ũhoro ũcio atĩa? Nĩ ũndũ ndĩ mũkũrũ, o na mũtumia wakwa nake nĩaninĩte mĩaka mĩingĩ. Na mũraika akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Jibiraeli ũrĩa ũrũgamaga harĩ Ngai, na nĩ gũtũmwo ndatũmwo ngwarĩrie, ngũrehere ndũmĩrĩri icio njega. No na rĩrĩ, nĩũgũkira ũremwo nĩ kwaria o kinya mũthenya ũrĩa maũndũ macio magekĩka, nĩ ũndũ ndũnetĩkia mohoro makwa, o macio makahingio ihinda rĩamo rĩakinya. Nakĩo kĩrĩndĩ nĩgĩetereire Zakaria, gĩkĩgega nĩ ũndũ aikarire mũno hekarũ thĩinĩ. Nake oima, ndaigana kũhota kũmaarĩria na kanua. Magĩkĩmenya atĩ nĩonete kĩoneki hekarũ-inĩ thĩinĩ. Nake nĩamahenahenagĩria na moko, agĩikara o ũguo atekũhota kwaria na kanua. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ anina matukũ marĩa ma ũtungati wake, akĩinũka gwake. Na thutha wa matukũ macio, Elizabeth mũtumia wake akĩgĩa ihu, akĩĩhitha mĩeri 5, akiuga atĩrĩ, ũguo nĩguo Mwathani anjĩkĩte matukũ maya anjũthĩrĩirie, nĩguo eherie rũmena rũrĩa menetwo nĩ andũ. Naguo mweri wake wa 6 wakinya-rĩ, mũraika ũcio Jibiraeli agĩtũmwo oimĩte kũrĩ Ngai.
Verse 25 ama 26? Uko wapi?
25. Ũguo nĩguo Mwathani anjĩkĩte matukũ maya anjũthĩrĩirie, nĩguo eherie rũmena rũrĩa menetwo nĩ andũ.
Verse 25. Nadhani wengi wetu wanajua hii hadithi, lakini ninajua itasaidia wengi. Basi tuangalie mambo ya Zakaria. Tukimaliza kuangalia Zakaria, unaleta kwako, ninaleta kwangu. Zakaria tunasikia kwamba alikuwa kuhani, na nilimwambia hata bibi alikuwa kwa hiyo laini, alitoka kwa makuhani, that is. So wakawa makuhani both of them. Sasa wakati mmoja Zakaria alikuwa kwa hekalu akihudumu, na akiwa pale malaika akamtokezea akampe habari njema. Alikuwa anafanya kazi ya Mungu. Kumbuka pale mwanzo tulisikia kwamba both of them hawakuwa na mtoto na walikuwa wazee. Ni kama walikuwa wamepitisha wakati wa kuzaa, that is. Lakini usisahau, na nilimwambia nitarudia kwamba waliendelea, na hii ni very important kwetu, waliendelea na kufanya kazi ya Mungu. Hiyo ni moja. Hata ikiwa waliomba mtoto na wakupewa, na wao they were righteous before God, they were blameless, matiarĩ na ũcuke, hiyo haikuwafanya waachane na kazi ya Mungu. Kuhani aliendelea na kufanya kazi ya nini? Ya Mungu. Hiyo ndio challenge kwa wale ambaye tunafanya kazi ya Mungu, wale ambaye tumeokoka. Basi wacha nisiingilie hiyo, nitarudi. Tunaona ya kwamba siku moja sasa, maana aliendelea na kufanya kazi ya Mungu, hakukufa moyo, hakuachilia pale kwamba ati mimi niliomba, mimi ni kuhani na ninamuona labda alikuwa naombea wengine wanapokea watoto, wengine wanapokea miujiza yao, lakini yeye anaachwa pale mpaka miaka ikaenda zaidi. Akiwa pale akifanya kazi ya Mungu, maana alikuwa ameamua, kama vile tunaona maandiko ikituambia hapa, vile Timotheo aliambiwa na Paul ya kwamba anastahili ku preach the word in season and out of season and out of season. Ni kuga ona rĩrĩa atĩ maũndũ marendeka ona rĩrĩa matarendeka. Hiyo ndiyo aliambiwa na Paul, alifunzwa hivyo na Paul. Kwa hivyo ninaona hata Zakaria mwenyewe alikuwa ameamua, either niwe na mtoto nisiwe na mtoto, mimi sikuitwa kwa sababu sikuitwa kufanya kazi ya Mungu kwa sababu nitapewa hiki na kile kingine. Niliitwa nifanyie Mungu kazi, either niko na hiki ama nikose kuwa nayo. Kwa hivyo ningependa iwe ni challenge kwetu. Tunachallengiwa na yeye. Aliendelea na kufanya kazi ya Mungu na tena akaendelea kuwa righteous. Si kwamba ati Mungu hakusikia, Mungu alisikia Lakini kulikuwa na wakati wake. Ni wega tumenye ũguo atĩ Ngai witũ nĩ aigua, no nĩ gũkoragwo na mahinda ma Ngai. Si, unajua umbaya wetu ni kwamba sisi tunaenda mbele za Mungu na ni si mbaya, by then is okay. Mambo na kuambia Mungu ni June, ninataka unipatie gari June, ninataka unipatie shamba Septemba. Akikosa kukupatia unaona kwamba Mungu hakusikia maombi yako. Huyu aliomba na ikawa imefungwa, chapter imefungwa. Lakini uzuri wake, hata ikiwa chapter ilifungwa ama kitabu ilifungwa ama hiyo ilisaulika, kwamba aliendelea na kazi ya Mungu. Hapo ndipo tunachallenjiwa siku ya leo. Akiwa pale, maana aliendelea na hii kazi. Sasa Jehova akatumana, enda umwambie maombi yake tulisikia kitambo. Maombi yake mimi Mungu niliisikia kitambo. Maombi yenye aliomba miaka mingi iliyoisha nimesikia, nilisikia. Maana Kiingereza inasema was heard. Kwa hivyo ni kitu yenye ilitendeka kitambo na hiyo ikasaulika, lakini kwa Mungu ni recorded. Zakaria mtumishi wangu aliomba mtoto akiwa na bibi yake, lakini nitampe tuseme mwaka ujao. Mungu hakumfunulia kwamba amesikia kilio chake, amesikia maombi yake, lakini alimtokezea akifanya kazi yake, akamwambia, ai, Zakaria naye akiwa pale ni sawa, anafanya kazi ya Mungu. Akauliza, ai, aje kupewa mtoto? Sasa hiyo ndiyo shida na ndiyo obstacle kwetu sasa. Hiyo ndiyo shida yenye tuko nayo. Tumeamini mambo mengi, lakini mambo kuna mengine yenye Jehova anaweza kukuambia ukose kuamini. Labda unaangalia hali yako, unaangalia una capital, unaangalia bwanako, unaangalia mke wako, unaangalia pesa zenye uko nazo, unaangalia venye uko. Kuna kile labda mtu anaangalia anakosa kuamini, lakini ya Zakaria ilikuwa ni anaangalia miaka. Hai, bibi yangu venye yako saa hii hawezi akapata mtoto, kama vile wale ambaye tumesoma tunajua kuna miaka mtu anaweza kufikisha bibi aweze akapata mtoto, hata mume. Lakini Mungu akamwambia, Gabriel akamwambia, the angel akamwambia kwamba mimi ninakaa karibu na Mungu na ni yeye amenituma. Anakutuma nini? Mungu anakutuma nikiwa ni mke wangu amemalizana na mambo ya kuzaa. Na hivyo ndivyo wengi wengi tuko. Wengi wetu tuko hivyo. Wacha tuone Zakaria kuhani. Kumbuka huyu ni kuhani, sasa tunasoma juu yake, na ukiona tukisoma mambo ya kuhani, unaona venye wamenyamaza makuhani, wengi wao wako katika hii record. Leo makuhani lazima watoe nini Keti? Huwa tunahubiri na Keti leo. Makuhani wenye wanasikia watatoa nini Keti? Aya, ati sadaka. Sikia kwa Keti. Watatoa nini Ruben? Ah, good. Tusikie kenye Zakaria anatufunza siku ya leo, hata mimi niko pale tafadhali. Zakaria kauliza nini? Unaongea juu ya nini na ninajua mke wangu? Ni kitu ya haiwezekani anje. Ninaongezea yangu tafadhali. Ni nini youth natuambia? Unaniambia nini? Then verse 18 tusome na Kiswahili, akaambiwa anje 18.
Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje hilo? Maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi.
Thank you. Sasa Zakaria alisikiza the message. Ni sawa. Message iko sawa, lakini hii haiwezekani. Hii ni sawa. Message yako haina shida. Lakini sasa ni kama mtu, ni upande wa mtu sasa tuangalie tusokete mundu riuta mundu. Hai atia mutumia wakwa ni arikirie ndeto cia period tene atia ringi. No, haiwezekani. Karibu amwambie wewe si hujatoa message yako kwa Mungu. Wengi wetu tuko hivyo. Tunaletewa message zetu na Jehova hata ananena nasi, labda unatumiwa mtu, lakini unaanza kuwa na maswali, unakosa kuamini. Ti kuga ati Jehova ndaiguaga ona kana no arege gutwikira maundu maitu, lakini kenye kina mbroko sana sana maombi yetu isipokuwa ni neema ya Jehova ni nini? Kwaga gwitikia.
Ino ti shaka, ni unbelief. Unbelief na Kiswahili ni kukosa kuamini. Kuna shaka na kukosa kuamini. Kwaga tu gwitikia biũ, ti kũgĩa na nganja, ni kwaga gwĩti. Yes, akaangalia, alianjiangalia kama mtu, na ninajua hapa kuna watu saa hii hata na wao maiganĩrio hamwe na Zakaria, wako pamoja na Zakaria. Kuna kile wanaona, haiwezekani, no, hao nirudi venye nilikuwa, hao anje. Kuna kile unahesabu, kuna kile unaona, lakini ninataka kusema pamoja na Zakaria, it is possible within God. Jina la Yesu lipewe sifa. Sasa singependa uwe bubu tafadhali. Ana labda kunao wako tayari bubu, wanaongea kama Zakaria. Zakaria akaambiwa hivi, wacha nisifike pale. Akaambiwa na tondu nduretikia no tuika ke. Hakuongea tena. Na wakati mmoja nilihubiri message nikasema, ukisikia mtu mkiongea naye anakuambia niyo na ndiraria. Maria nyonete Rubeni, riu ona ndira. Ukimzunguza vizuri kuna mahali alikosa kuamini. Naye akawekwa nini? Akirwo rĩu no kiraki. Wĩone nĩ andũ makĩrathimwo na magĩkwa. Zakaria ndivyo anatufunza siku ya leo. Lakini wakati alimaliza kazi hiyo yake yenye alipewa huo muda sasa, alienda nyumbani na mke akaconceive. Nashukuru. Ukimalizia hiyo chapter na hiyo ingine utaona kwamba mke aliconceive kana muniohire nda na akapata mtoto ambaye anaitwa nani? John. Yes, tulikuwa pamoja, ninaona mtoto John. Na huyu bubu alifunguliwa wakati aliandika jina ya mtoto John. Akaelezewa sana tena speech yake. So mimi wacha nirudi pale kwa sisi sasa, tuachane na Zakaria. Now we are praying to us kwamba Zakaria alikuwa kuhani. Sijui wewe ni nani. Lete yako hapo. Sijui wewe ni Zakaria alikuwa kuhani, labda hata wewe ulikuwa hata saa hii uko kuhani, kuhani mwenye alikuwa ama mwenye ako. Labda wewe ni mwalimu, wewe ni nabii, wewe jiweke, wewe ni mwanamke, wewe whichever. Sasa tunafunzwa na maandiko, tunasoma mambo ya the obstacle of faith na tunaiangalia na Zakaria na tunaona ile mbaya zaidi ni kwaga gwite te witikio. Tafadhali, kwaga gwitikia, gukorwo na unbelief spirit, kukosa kuamini. Tunaona maana tunafunzwa na yeye sasa tunataka kuleta maisha yetu, tunataka kuapply kenye tunasikia siku ya leo kwamba huyu mzee na mke wake walikuwa pamoja, they were united. Hiyo ni moja. Lakini walikuwa na shida moja kama mtu, si ya kiroho. Ya kiroho walikuwa nini? Sawa. Upande wa kiroho walikuwa sawa, lakini upande wa kimwili kulikuwa na shida. Nayo tunafunzwa siku ya leo ya kwamba hii shida ya upande wa physical haikuwazuilia kufanya kazi ya Mungu ama kuendelea na mambo ya kiroho. Wengi wetu tunapoatakiwa physically, tunachallenjiwa leo, tunafanya nini? Wale ambao tumekaa vizuri sana na Mungu na tumekaa kwa Mungu na tumejitolea kwa Mungu, wale ambaye tumejitolea kwa Mungu na tumekaa vizuri na Jehova, kukitokea tu kitu physically ama uiombee ikae sana. Mwaka wa kwanza mpaka 2013 angali ananiambia, aliniambia ninangojea, ninaona hakuna kitu. Wengi wetu wanaachilia wokovu, wanarudi nyuma. Wengi wetu wanaanza kujichafua. Wengi wetu mambagiria rĩu na kutukambiria kuigua nĩ maracukacukwo gũcukacukwo, makambiria gũcukacukwo. Na tunaangalia sisi, ujiangalie tafadhali, hata mimi niko pale, leta kwako, leta kwako, leta maandiko kwako. Tunafunzwa na huyu mzee kwamba wao, that is in verse 6 Kate, tusomee na Kikuyu, najua wa Kikuyu ndio wengi. Wao hao wawili hawakuwa na mtoto, tuelewe hivyo. Ati mutumia arĩ thata na hatuoni mume akitoka nje.
Na unjue ni wanaume wale wa kitambo, wale walikuwa huyu akiachwa unachukua mwingine, lakini huyu anakaa pale tu pale. Si wale wa sahi wanatoroka hivi, wanakuwa na kando kando. Anasana huko nje. Si wa sahi. Wa sahi wana wengi wenye hawajajuana na Mungu, si wote tafadhali nisamee, si wote. Si wote. Wengi majority wanazana huko nje na wananyamaza, wanakimya, wanaendelea na utasa hapa. Hawanapika na kufua nguo. Akimchekelea. Basi tunaona verse 6 ikisema nini?
6. Nao erĩ nĩ monagwo marĩ athingu nĩ Ngai, na nĩ mathiaga na mĩthiĩre ya kũrũmia maathani mothe ma Mwathani, o na irĩra ciake, matarĩ na ũcuke.
Verse 7.
7. Nao matiarĩ na mwana, nĩ ũndũ Elizabeth aarĩ thata, na maarĩ akũrũ o erĩ.
Yes, pale sasa. Na ningependa uangalie ni nini hauna, ni nini umewahi ombea kwa muda mrefu. Wewe ambaye umejuana na Yesu vizuri, wewe ambaye umekaa na righteousness, ni ndu ikiguoherete kahinda kanene muno. Ukiikosa inaweza kufanya urudi nyuma. Ha? Hiyo kitu yenye umeombea kwa muda mrefu ikikosa inaweza kufanya wengi wetu wakikosa kupewa kwa muda mrefu na wahesabu miaka 1, 2, 10, 5, wanarudi nyuma. Lakini Jehova anatufunza siku ya leo kupitia kwa huyu mzee. Sisi wenye tuko na familia pia tunachallenjiwa kukaa pamoja. Jina la Yesu lipewe sifa. Maana hatusikii huyu mzee akienda nje. Hakuna mahali tunasikia kwamba alichukia nani? Hatujasikia pale. Hata ikiwa Elizabeth ndiye alikuwa, ingekuwa ni wakati wetu huyu angekuwa ameambiwa afanye nini? Nje. Kanyanga nje, sioni maana yako. Alikaa na yeye akiwa na hiyo shida. Na wakaende. Kwanza kile kinanifurahisha ni kwamba waliendelea kufanya kazi ya Mungu. Kwa hivyo kenye kinaweza kuwa obstacle hapa pale, isipokuwa yenye tumesoma ya unbelief, ingine ni kwamba unaombea kitu inakaa kwa muda mrefu na hakika hakika unaona hakuna jibu. Kukosa jibu, isipokuwa Jehova atusaidie, wengi wetu tunaweza kutoka nje ya imani. Wengi wetu, nasema wengi wetu tunaweza kutoka nje. Na tuigwiruma kisukwo, usukwo. Hiyo ile yenye tulisema bila lawama, hiyo tunawasikia wakiwa na lawama, wanatanja tanja huko, na hata wewe mwenyewe ugesu. Umuthi kaindi ravunje na makena maindota wiki, Sawa, tuendelee maindota. Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake. Bila, kwanza napenda hapa, bila nini?
Lawama.
Unaweza basi ukawa pale sasa uko righteous, unafanya kazi ya Mungu ni sawa, lakini uko na nini?
Lawama.
Neyo, hiyo rayama ya gwicukira, hiyo ya gwicuka gwicuka. Kuna kitu labda nilitenda usiku hata ikiwa pastor hajui. Kuna kitu labda nilitenda na nyinyi hamjui. Sisemi nyinyi peke yenu, hapana, ni sisi sote tunahubiriwa na maandiko. Kuna kile mtu alifanya na akajificha na akarudi. Hiyo yenye inaitwa lawama, hiyo ndio gwicuka kana gukorwo na ucuke. Gukorwo na ucuke. Na huko unasikia guilt na huko. Yesu ninahubiri lakini hiyo lakini, ama wengine wanasema lakini huyu mtu ni righteous lakini wanamtaendelea kunipenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nataka tufunzwe na yeye siku ya leo, ni tondu watu wa Mungu wanapotea kwa kukosa maarifa. Na kwa hivyo maana kuna challenges mingi, especially kwa ndoa.
Maarifa.
Mimi najua hivyo, a lot of challenges ziko pale, zimelala pale. Hata sisemi kwa ndoa, kwa kila mtu, tuseme kwa kila mtu ili nisiende tu kwa ndoa peke yake. Kila mtu anakuwa na challenge yake. Hizi challenge sikinja, labda sikae kwa muda mrefu, unafanya nini? Kumbuka pale wale ambao tumeitwa katika huduma tunasema tuta preach in season and out of Hiyo ndio kwanza itakuwa mtihani sana, especially wale ambaye tumeitwa kwa kuhubiri, tumeitwa katika hiyo ofisi, tunajaribiwa tu tuone kama tutatoka. Maana hiyo ndio kazi ya shetani. Tunaletewa mtihani, tukianguka mtihani tukose kuvumilia ama tuanguke, wengi wetu tunaachilia, na sio hiyo, sio mapenzi ya Mungu. Na tunafunzwa na Zakaria kwamba hakuwa na mtoto, hawakuwa na mtoto both of them, lakini tunafunzwa siku ya leo kwamba waliendelea kuwa righteous. Hiyo ni moja, waliendelea both of them, hakuna mwenye alitoka nje ya ndoa. Hakuna mwenye alitoka nje ya ndoa, maana kuna weakness fulani. My husband ako na weakness fulani, my wife ako na weakness fulani. Wote walikaa kwa ndoa, hiyo ndoa yao walikaa nayo wakiwa faithful to each other. Rĩtwa rĩa Mwathani Jesu rĩogoci. Hivyo ndivyo tunaambiwa they were righteous. Mwathani akimona, Mwathani, we imagine Mwathani akiona mundu e muthingu, Mwathani akiona andu aya sawa, si angekuwa na uwezo wa kuwapa watoto hata mapema. Hiyo ilikuwa ni test yao, na nilitangaza ya kwamba tutakuwa na lot of test, igeranio nyingi fio fio fio, maana we are disciples and many of us we are leaders. Na Linda bingo ciothe ekaraga akithomaga agĩka mĩtihani. Sasa ililetwa kwa Zakaria. Zakaria naye akaamua, mimi nimeamua I'll preach Jehovah in season and out of season, hata ikiwa sina mtoto. Na usifikiri ni kitu rahisi. Hata ikiwa sina mke, hata ikiwa sina bwana, hata ikiwa sina pesa. Akaamua nitakaa na righteousness. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo kwĩ hĩndĩ mũndũ aimagwo akaimwo biũ, hata ikiwa ameomba, na si kwamba ati maombi yake imesaulika, inawekwa katika store ya Jehova mpaka wakati wake. Kile kinaweza kuwa an obstacle kwetu, kwa many of us, ni ikikaa delay. One, ni delay ya maombi yetu kujibiwa. Two, ni kitu ikae nikae ikae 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 ikae, ikuje wakati hata una raha hiyo kitu ukiwa mzee zaidi. Ingine ni kwamba ikuje inaletwa ni Jehova, lakini haujui time. Wengi wetu sasa wanaanguka kwa sababu hawajui time ya hiyo kitu kuletwa na Jehova. So wanamesa buku magagikorwo macukĩtwo proper, magakigeria gĩkĩ no, wanajaribu hii no, wanajaribu hii no, maana ile waliombea na wakaachana nayo na wakaona hakuna jibu, so wakaingia kwa ingine. Ni vyema tungoje Jehova, kuna wakati wa Jehova. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo ningeomba Mungu atusaidie siku ya leo, na sisi sote pamoja nami tukifunzwa na Zakaria na bibi yake kwamba ninafurahia kusikia kwamba aliendelea. Na ukiona tukiambiwa hivyo, kuna watu wameachilia. Kwina andu matiganite na maundu maria mari namo tene. Na last Sunday tukasikia one ni commitment. Last Sunday ndivyo tuliona ni commitment. Ya pili keti ni faith. Ya tatu ni obedience. Tuliona mambo matatu, obstacles of faith. Tuliona three of them. Kwamba kuna mtu alikuwa na bidii sana, angerauka mapema asubuhi. Unajua niliomba hata si necessarily kuwa na watu wa kuongoza worship, lakini kuwa na worshipers. Jehova tu, niliomba Mungu, Mungu ninaomba tu kuwe na worshipers in the church. Hiyo ndi si ati wa kuongoza walikuweko, lakini ndakwira akwina. Sasa ninaangalia time, naangalia time, naangalia time, ninaangalia time. Hata mimi nilitestiwa nayo asubuhi, nilitestiwa na time. Ninaangalia time, ninaona ai, kwani watu wajui mambo na kuworship, and the way it is sweet to worship. The way it is sweet to worship. Kuwa unajifungua mbele za Bwana, wakati ule ndiye Mungu anatunenea, ndiye anaturenew. Wakati ule ndiye Roho Mtakatifu anatembea akitenda makuu, lakini watu wengi hawajui. Zakaria tunasikia kwamba waliendelea na wako pamoja. Si kwamba ati aliambia mke hapana. Uh-uh.
Sasa hivi huyu Mungu hapana, waliendelea, waliendelea, hata ikiwa ni kama walisahau hayo mambo, waliendelea kufuatilia maagizo ya Mungu. Na thĩinĩ wa maũndũ macio, maũndũ ma Ngai, maũndũ ma Ngai, maũndũ macio ma Ngai, tondũ nĩyo language ĩrĩa ndingĩhũthĩra ya ithuĩ kwamba atĩ Mwathani ndonire handũ angĩmacukĩra. Ninafurahishwa pale na Jehova tusaidie sana. Kwa hivyo sasa turudishe kio kwetu kwani wengi wetu hata wakiinua mikono hivi, Ruben, wainue mikono yao hivi, ikiwa wameinua mikono hivi wanakumbuka, ai, wacha niweke chini juu hata niliimba. Sasa nikukumbuka, rĩu nikaucuke rĩu kambĩrĩria niweke chini maana nilipiga mtu, tulipigana na mtu. Unapofungua moyo wako na ati unaambia Mungu karibu, unaulizwa na huko. Sasa hiyo ndio shida sasa. Unaulizwa na urauga karibu Yesu ndwe. Hata hakujui, kumbuki kenye ulitenda. Unakaa ukikumbushwa. Wengi wetu tumekaa tukikumbushwa yale tumetenda, yale tumeongea. Hata tukiwa katika nyumba la baba tunakaa tu ati tugekaraga taka tu ya thingwa bana ni boru ria kuririkana na kuu. Wengi wetu tunakaa tukikumbuka kila mara. Nilitenda, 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 nilitenda. Hiyo. Wengi wetu wenye wamekaa na shinda kwa mboma zao, already the neighbors wameanza kusema, ai, hata ikiwa ako kwa marriage, hai, ndi muona anang'ania. Hata ikiwa ni mke wa, hata ikiwa ni mke wa, akona. Na inawekwa hapo jibu ni kusukirwa. Kusukirwa. Sijui mke wako anaweza kusema nini, bwanako anaweza kusema nini, hata pia mtoto wako na the neighbors na wewe mwenyewe. Tunayo mengi yenye inaweza kuwa obstacle to our faith. Mengi sana, mengi sana. Na tuhesabu yote ni tundu tuliko tugucukacukagirwo natuo, ni tuliku, ni tuliku. Ni gani hiyo? Watu wanasema hata wewe mwenyewe unajua. Maana unapoingia mahali kuna presence, utasikia, utajua, na hata ukitenda utajua. Lakini hawa wawili tunaambiwa hata ikiwa hawakuwa na mtoto, they remained righteous. Jina la Yesu lipewe sifa. Ninafurahia pale. Ninafurahia pale. Kwanza they remained righteous, magikara me athingu, na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu wakiendelea. Kwanza hapa ndipo panafurahisha sana sana, wakiendelea katika amri zote. Waliendelea, that is. Hawakuachilia. Many of us tumeachilia sana, tumeachilia. Na wengi wetu kukionekana ni kama bibi mke, bwana ako na kitu, tunaachilia. Eni, bwana anaachilia nini? Ama mke? Aijaririai. Hey, hiyo ni responsibility. Ama mutumia agagĩtiga gũtĩa kĩ? Mũthuri. Labda na bwana naye anaacha kumpenda. Hayo ni maandiko. Maana kuna kitu ameona mwaka wa kwanza, mwaka wa pili. Niliomba Mungu ambadilishe na ambadilishi. Sasa heshima yenye ilikuweko inapelekwa wapi? Inapelekwa wapi? Upendo yenye ilikuweko, sasa heshima nimeenda kwa wake. Bwana, naye Bwana. Upendo yenye alikuwa nayo kwa Bwana inapelekwa wapi? Wapi? Hayo ndio mapenzi ya Jehova? No. Zakaria anakuambia aliendelea. We! Jehova tusaidie, atupe neema. Hiyo ni neema. It's not easy. Tupewe neema, utuhe uteithio kuma na iguru. Kwamba unaweza kumpenda mtu mwenye unaona hakika na kuchukia. Maana Jehova anatuambia tupendane. Jina la Yesu lipewe sifa. Tupewe huo upendo, na ni ombi langu siku ya leo. Lakini nyumba nyingi sana kukiwa tuna kashinda kidogo kenye kanakaa miaka mingi, mmoja wao ama wawili. Hata siku hizi ninasikia wanafanya revenge. Muthuri wakwa ni muthiu, ona nikanje ndi. Wengi wetu wanafanya hivyo. Jehova tusaidie wale ambaye tumekaa ndani ya wokovu, tufunzwe na Zakaria siku ya leo, Tujifunze siku ya leo, wacha awe mfano mwema kwetu kwamba aliendelea na righteousness, aliendelea na bibi yake akijua huyu aikatugakua ugu ndimwonaga no katugakua ona nĩ njũĩ nĩ thata tu yathi thibitarĩ ndigikiũĩ nĩ we thata na teniyo. Zakaria in fact anaweza kuambiwa ni asanti. Hakuna mahali tunamsikia kwamba alichukua kama na pale kwa Ibrahimu kwamba aliendelea na hakujua kama Mungu alisikia maombi yake. Kumbe wakati tunatoka nje, tunatoka nje naye Mungu anatuchekelea. Mimi naona sometimes Mungu akituchekelea ati tunatoka nje, labda unatoka nje ikiwa labda you are remaining 2 months, hiyo kitu iletwe na ni vende we nako yani nje ya Mungu, that is nje ya Mungu, nje ya Mungu unatoka wakati Mungu na ni mtihani tu, unaletewa mtihani, unakalia mtihani, inaenda mwezi mmoja, miezi miwili, miezi tatu. Kama yangu ninahesabu mpaka ninasikia haya sawa, naomba neema. Mimi ninakaa nikiomba neema, si ati kwamba sina, ni mingi, especially kwa kazi ya Jehova. Jina la Yesu lipewe sifa. Na kila siku ninaomba neema ya kuendelea. Ni neema ya kufanya nini? Serving grace. That is serving grace. Ninaomba Mungu, ninaomba neema. Umeona venye ilikuwa Sunday? Unaona, wewe unaelewa. Naomba neema ya kuendelea sa. Ni neema gani? Maana neema ni mingi. Serving grace. Serving grace. Wacha tuone tunaweza kufanya nini, maana wengi wetu wako na nini? Wako na nini kiti? Lawama. That is, they are not blameless. Tunaweza kufanya nini? Maana wengi wetu, kumbuka ile moja tuliweza kutapu kwa Zakaria ni unbelief, delay na kukosa kujua time. Ukikosa kujua time, hata Mungu akinena na wewe ungonje ungonje ta mundu no higa ndiguthie na mbere, lakini palipo Mungu yote yanawezekana. Tunaenda moja kwa moja kwa dakika chache, niko na dakika chache ili niweze kumaliza. Tutafanya nini sasa? Wale aria tukoretwo tugisukwa tugisukwa na gusukwa gusukwa gusukwa. First John 1 and 9. Twende kwa haraka na Kiswahili kiti hii sitashinda nikisoma na Kikuyu juu nimeona I'm remaining only 7 minutes. First John ye ya mbere, marua ma mbere, that is, sijui kama umefika kit. Chapter 1 verse 9. If you confess our sins, he is faithful and just to forgive us for our sins and to cleanse us from all unrighteousness.
Waraka wa kwanza wa Yohana 9. Tukiungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote.
Thank you. Tutafanya nini? Maana wengi wetu ni turambule mwana kuu. Twina tusuke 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 tumano, hata wewe mwenyewe unasikia mimi niko na lawama ya kitu fulani nilitenda, ngiote hiyo inaniua, niliachilia kasi ya Mungu nika backslide nikarudi nyuma. Tutafanya, tunaambiwa tu confess our tumbuleke maihia maitu, tungiumbura we ni mwihokeku niye guturekera.
Mehia.
Hiyo ni moja. Na pia Proverbs 28:13 inasema uliohithagira mehia make ndangigase, lakini uria muimburaga na atigane namo, ti kumbura peke yake, kumbura ti icio. Kwi andu maturaga moimburaga somewhere njui nihititie ugakiumbura na Sunday hata uko pale, Sunday uko pale. Ni kuconfess na kuachana na Jehova akupe neema kabisa ya kuachana na kenye ulitenda. Aha, twenda moja kwa moja kwa First Thessalonians 5:23. Tutafanya nini? Maana wengi wetu tuko netu twina usuke mosuke maingi fio. Tutafanya nini? Na hii ni obstacle to our faith. First Thessalonians 5:23. Athesalonike wa mbere 5:23 23.
5
Sijui kama iko sawa.
5:23. Wathesalonike wa kwanza 5:23. Mungu wa amani mwenye awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo.
And the very God of peace sanctify you wholly. And I pray God, your whole spirit and soul and body be preserved blameless until the coming of our Lord Jesus Christ. Nani huyu anaweza kufanya hiyo kazi? Mimi kulingana na mimi nikiisoma ninaita sanctifying, tupewe sanctifying grace.
Grace. Grace. Grace.
Sanctifying grace ni ĩrĩa ĩtharagia na kũu thĩinĩ kwenye sisi hatuwezi tukafika. Ni Mungu tu anaweza kuleta hiyo sanctifying grace, inatakasa na huko ndani. Tuseme ni kitu umetendewa na unasikia na huko kuna lot of bitterness, unaweza kupiga mtu, unaweza uwezi ukaendelea na wokovu. Unapoomba Jehova akutakaze na hii sanctifying grace inatakasa na huko ndani mpaka unakaa bila lawama. Jina utena ucuke ugagikara utena cuko tukagitherio tugikara tutena ndui no cuke. So hiyo ni kazi ya Jehova. Tunapoingia kwa maombi tunamwambia Jehova, I need sanctifying grace ili tutakaswe na huko ndani tukae bila nini? Aha. Tusomee katika James 1:27. James 1:27. Jakubu, sorry, ndiganĩirwo. Jakubu, ibuku rĩa Jakubu 1:27. 1:27.
Jakobo moja tatu.
Tũgwĩka rĩu atĩa tondũ nĩ tũkĩte na mocuke na mocuke tukage ona ingi wengi wetu tungependa kuwa tunaongoza hata hapa kanisani, viongozi hapa kanisani, tutasikia venye Jehova atatuambia kupitia kwa Timothy.
Kitabu cha Yakobo wa kwanza 5:20. Sorry.
Eh?
Yakobo wa kwanza
Aha. First chapter 1 verse 27.
verse 27. Dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa.
Sasa dini ya kweli ndiyo gani? Tumeambiwa, lakini ni nini inaweza kutufanya tusiwe na tuwe bila lawama? Ni kukaa ama kuabstain from the world, kule kutigana na maundu ma thĩ, that is kuachana na mambo ya dunia. Ehe, twende kwa moja, na ujue hapa tunahitaji neema, maana tuko hapa dunia, tuko hapa ni no gutura kuo tondu wina mwiri uyu no urenda maundu macio ma dunia, na ndio maana ninawaambia tunahitaji neema kutoka kwa Jehova. Romans 12 verse 2. Ninaenda mbio kwa mbio maana ninaona.
Romans 12 verse 2.
Ehe, tugwika atia tondu tuikarite twina mocuke hapa na pale na pale, tutasaidiwa anje leo?
Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na ukamilifu.
Maana tuko hapa duniani na tutashiriki na hao watu, tutafanya kazi na wao, wale ndio tunaishi na wao, hata kwa plot tutaongea na wao, nipe maji, nifanyie hiki, ehe. Tutafanya nini basi? Maana tutasikia, tutaona, na ni wao tunahusia, ni wao tunanunua kwao, ni wao tumesaliwa na wao, tutafanya nini? Jehova tusaidie nigetha tukorwo tutena undu ucio wa ucuke na maundu macio magutuma tugicukira ni undu wa gutukana nao. Basi tunaambiwa tugeuzwe wapi? Keti niwe wathoma.
Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, Ya kupendeza na ukamilifu.
Kila kienye tumefanya na kinatufanya tuwe blamed kule nje kinaanzanga na wapi? Mind.
Kwa mawazo.
Kiambagĩrĩria meciria. Ili mtu afanye kitu na huku aseme ya kwamba mimi siwezi nikakaa naye miaka 10 na ana mazao. Kinaanzanga wapi? Gikarugwo kuu, gikarugwo, gikarugwo nginya gigatuĩka kĩndũ kĩa gwĩcukagĩrwo na kũu gĩa kũgwetagwo kĩũndũ kĩũru. So maana Jehova nataka tumeishi na wao na tutakuwa na mambo kama haya. Si kwamba ati ninamwambia nikimaliza kuhubiri ati rĩu ndũgacemanie namo mekuo. Hata mimi ninakutana nayo. Tutafanya nini? Tuombe Mungu that atu transform. Tunaanza na wapi?
Mind.
Renew. Jehovah renew our mind. Renew. Twikwe renew, twike renew, tweruhio. Unaona ngali kama hii ndandi ikikaa kwa muda nyonaga nĩ amĩtwara ĩtagwo yatwarwo riko. Ona ithuĩ meciria maitũ matwarwo riko.
Amen.
Okorwo nĩ tũhote kũigua Kikuyu kĩu nĩkĩo kĩega. Nĩ twĩtĩkĩrei meciria mai tondu anything yenye tunafanya tunakuwa na tunakuwa blamed kule nje. Inaanza na wapi? Nindi beni apostle ndina kina. Na unaketi unatunga, unatunga, unatunga. Ukiingia hapa una ulimi unakataa, macho inakataa, na ninaona macho na nini?
Ulimi.
Maana kuna kitu yenye utakaa ukirundia ukirundia, lakini si ni dhambi tu nitakuwa nasema hai na Kariuki ni mubono lakini te Kariuki Ruben Kariuki ni mubono lakini mabeni riu ndimwicukagira na mabe, lakini ni ndui
Maheni. Nĩ mũhonoku.
hiyo uongo ilianza wapi?
Kwa mawazo.
Tukubali kufanyiwa linio. Where?
Kwa mafikira.
Meciria maitu meruhio. Tugarurwe kwina kugarurwo tukweruhio guo ureciria. By the renewing of your mind that you may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Twagarurwo riu, wona twagurwo, wona twitikiria kugarurwo, wona twitikiria Mwathani atugarure, agarure meciria maitu, tutakuwa tunajua mapenzi ya Mungu yaliyo mema, tupate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Ndivyo Jehova angependa tujue, nigetha tutikakorwo na ucuke nako ona ihiko citũ itige gũgwetagwo na kũu nja. Hĩ nĩ mũhiku lakini mbia lakini mabeni ma umewahi sikia mtu akisema tunasikia tu anaenda kanisa ameokoka, lakini ukisikia jina lakini niyo tureta ndui mundu ucio na ucu
Lawama. Ucuke.
tunaita nini na Kiswahili?
Lawama.
Zakaria hakuwa na mtoto, lakini he was blameless. He was blameless. Naomba Jehova tusaidie. Tulianza tumesikia tumefika so far kwa you be transformed, ugarurwe, twitikire kugarurwo na tutherio meciria, tu renew our mind, uria tureciragia riu tutige gwiciria guo, na nigetha tubote gwika wendi wa Ngai.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa. Hallelujah. Hiyo ingine nitatanja mjuu niko past time. First John 1:7 inasema tuthii na ũtheri, tutembee kwa nu
Mwangaza.
nui kwi andu mendete kumagira rĩrĩa thaa ĩmwe yakinya. Si hiyo hiyo niko out of topic. Wanapenda sana, utashinda hapo ashinde mchana wote, lakini hapa akeo bagasuka si thaa ĩmwe yaki. Jina la Yesu lipewe sifa. Sisemi hiyo, lakini kunao. Tutembee kwa nuru, tuthii na ũhonokio, tukae kama vile wokovu iko. That is nuru ni Yesu, tukae ndani ya Yesu, walk in the light. First Timothy 3:9 mpaka 13 pia nitaipitia. Huyu naye ni deacon, ni mtongoria wa kanisa.
Wa kanitha.
Mimi ninajua kuna wengi hapa wangependa kuwa naongoza hapa kanisani, hata wanahubiri, wanafanya hii ya praise and worship na yote ile name it. Ucio nake Timothy akirwo atia? Timothy nĩ erirwo Muthuri ucio wa kanitha akorwo mundu utena ucio. Enda usome pale utaona. Ucio muthuri wa kanitha, mutongoria wa kanitha, kiongozi wa kanisa, mzee wa kanisa, mhubiri kama mimi, awe mundu na urahota kumenyerera family yake. Nginya ku family ini ndena ucuke ku kwa family. Upande wa family hakuna mtoto anaweza kusema hivi ama mke ama bwana whoever sasa whoever. Uria mwite ni worerwo uguo riu. Akorwo atena ucuke nginya ku family-inĩ. Ate tutingimucukira gwi kundu atwaraga mbia. Jina la Yesu lipewe sifa. Unaona sasa hii mambo yenye tunasoma kama hii sasa tuseme ya family inakuwa block to an obstacle to our faith. Juu kuna mwingine ataona labda ni mtoto ataona mam ako hivi akose kuamini. Tukitotea kimwikirira block. Yes. Ikiwa ni mke anaona ai kile mtumia akweka gae anakosa kuamini. Lakini turudi pale. Turudi pale sasa. Maana wengi wetu ni wale ambaye wanakataa kuamini na tuko na wao. Ikiwa umeitwa na Jehova uthio na mbere. Ona kwina mawonje macio. Jina la Yesu lipewe sifa. Unaendelea na kazi ya Bwana. Hapo ndipo sasa ninahimiza sana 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 tondu andu aingi kama tiganagiria. Aingi aitu kama tiganagiria. Ndivyo tunaambiwa na Jehova. Na ningeomba tafadhali tumpende Bwana na mioyo yetu, si kwa midomo. Tumpende Bwana na tunajua tumpende Bwana na nini? Kutoka kwa moyo, sio kwa midomo. Kama vile mwimbaji mmoja nikimalizia aliimba akasema, na ninajua tunajua hii, na Ruben asinichezee aketi tu. Anasema hivi, wimenyerere ndugakorwo nĩ kuga ugaga ndeto na mĩromo, ngoro-inĩ kũiyũire waganu, Jesũ nĩabatairio nĩ ũtheru, wona waga kwĩmenyerera, Roho Mũtheru ndarĩ rũmwe na irimũ, nacio nĩ igatwarwo na kĩguũ nĩ ũndũ wa kwaga gwĩtongoria. Ratiri ya maya gwĩthima nĩ ngoro yaku ona waga kwĩrigwo, wĩthime ũmenye kana nĩguo Roho Mũtheru agũtara. Roho nĩ mũira wa ngoro iria ciendete Mwathani na maitarĩ nganja, na wĩtigĩri na wathĩki ciĩrĩgĩrĩire kĩrathimo. Wĩmenyerere ndũgakorwo nĩ kuga ugaga ndeto na mĩromo, ngoro-inĩ kũiyũire waganu, Jesũ nĩabatairio nĩ ai. Wĩmenyerere ndũgakorwo nĩ kuga ugaga ndeto na mĩromo, Jesũ nĩabatairio nĩ ũtheru. Kĩu nĩkĩo Jesũ abatarĩtio nĩ ithuĩ. Jehova tusaidie siku ya leo, tuombe linio, tuombe Jehova atuliniu. Ikiwa tutafanya hivyo, ujue tutakuwa blamed huko nje, tutakuwa na lot of blameless, na huko nje watu watakuwa naona hakuna wokovu. Ai, ngekorwo bonokia ni wang'ania eh. Mimi sina tofauti na yeye. Nikienda huku anaenda huku, nikiongea hivi hata yeye anaongea hivi. Jehova tusaidie siku ya leo. Hivyo ndivyo tumesoma. There are many many obstacles zenye tumesoma siku ya leo. Kama naanzanga na wenye wako karibu na mimi. Makena? Kama Ann? Makena ni wawili eh? Kuna Ruben na Makena, sawa. Makena? Eh? Ndire, good. Kama Ndire? Yes, unbelief. Mnene? Eh? Lack of commitment. Sawa, sawa. Juu aliendelea. Sawa. Thank you. Wenye wako karibu na mimi tafadhali. Being blamed. Unbelief, kwani tunarudia hizo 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 hizo. Hamwezi mkaniambia mambo na time. Hiyo niyo nineti andu muno. Kwaga kumenya mahi? Maana hata Ibrahim hawakujua time. Waliambiwa atapewa mwana, lakini when? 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 Sisi wakangojea. Na ninasikia hapa kuna watu wamengojea. Jehova ni kweli alinena.
Uliomba na akasema nimesikia kilio chako, lakini mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, tuko 10, tuko 5 ama 10 na kitu. Sijui kama unaendelea ndani ya Yesu ama uko na lawama tumosuke. We muhonoku ni sawa, lakini we na tumaroro, we na tumaroro. Sijui kama uko hivyo, sijui kama uko hivyo. Tumesoma mengi kwamba tumeona kuwa blamed ukiwa uko na mambo watu wananena kukuhusu kule, hata na wewe unasikia kweli hii ni lawama kwangu, inaweza kuwa an obstacle to your faith. An obstacle to faith, even not only to you but even to the others. Tondu no tuvingiriria andu aingi wakose kujua huyu Mungu wetu, wakose kuja kwa Mungu kwa sababu ya kile wanaona. Mungu atusaidie leo, maana tumeomba, tumesoma kwamba tungependa Jehova tuondolee hiyo watu wenye wanaona na yenye tunasikia kila mahali. Kukaa ukikumbuka mwaka fulani nilifanya, ukiinua mikono unaweka chini. Ukiambiwa uombeze unakumbuka, ai hapana, mimi hapana. Na ulisamehewa hata. To confess our sins na tuachane na kenye tulikuwa tunafanya ama kenye tunafanya. Tuombe sanctifying grace. Tusijiingize kwa mambo ya dunia hata ikiwa tuko na wao kaidire. Tuombe renewal of our mind, tutembee na nuru. Na basi tunaambiwa kwamba wale ambaye tungependa kuongoza, maana ninajua ni wengi, twire Mwathani tu atuteithie tugukutie ukorwo na ucuke nako na kuu even kwetu nyumbani. Naomba tusimame. Tumesikia neno la Mungu, kila mmoja wetu tumesikia kenye Jehova amenena nasi, na ninajua umeleta maandiko kwako, umeapply to you. Sijui ni wapi ungependa neema tena, sanctifying grace, serving grace, even saving grace, kurudia Yesu tena. That is, sijui ni nini hiyo umeachilia. Sijui kama ni kwamba you are not committed to the work of God, ama huko kwa position yenye Jehova angependa uwe. Sijui kama kule nje watu wanakunena wanasema, ai, ikiwa wokovu ni ya fulani ako hivi na kile kingine, singependa kuwa kama yeye, ama singependa kuokoka. Sijui kama kuna kitu unakumbuka na huko nyuma, hata ukiinua mikono yako tukiabudu hivi, unakaa ukikumbuka na kuna dhambi nilitenda. Uko pale sasa, unajua kenye Jehova amenena na wewe. Umeelewa, unajua kenye Jehova angependa na amenena na wewe. Na ungependa Jehova akukumbuke siku ya leo na njia yoyote ile, maana unasikia kwenye ni kwako. Ikiwa uko pale na umesikia ni mimi nimenenewa area hii, utaitaja, inua mkono wako juu. Nani huyo alikuwa ameachilia wokovu na angependa wokovu, angependa kurejezewa neema ya wokovu tena? Nani huyo alikuwa kwa kazi ya Jehova na angependa kurejeshwa tena? Nani huyo aliachilia akaachana na mambo ya righteousness, akaachana na mambo ya righteousness, akaachana na kazi ya Jehova, hakuweza kuendelea nayo kwa sababu kuna kile Jehova alimnyima. Masoko toenderere masia. Ni nani, ni nani, ni nani anainua mkono wake juu? Niombe na yeye nikimaliza. Wewe unajua ni area gani? Unaelewa ni area gani? Kwamba unaishiwa nguvu ikifika this time, season hii na hii season. Hii kitu ikitendeka na hii kitu ikitendeka, unasema kwa Yesu no, sitawahi ingia kwa Yesu tena. Nimeachana na Yesu, afadhali kwa shetani. Oriba boshekerere mama yando. Riando rima masikiti yando. Inua mkono wako juu. Ni tondu ni waigua, ni waigua mo waigua mugambo wa Jesu ndukomie ngoro. Ngwatanĩro yaku na Ngai ĩcoke, ũkenagĩre ũhonokio waku ta mbere. Waigua mugambo wa Jesu ndukomie ngoro. Ukisikia sauti ya Jehova, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Sema ndio kwa Yesu. Sema ndio kwa Yesu. Anakuhitaji tena. Sema ndio kwake.
Sema ndio kwake, sema ndio kwake. Anakorwo ndwĩ na gĩkĩ na kĩrĩa kĩngĩ, hata ikiwa maombi yako imekaa sana, ujue Jehova alisikia maombi yako. Nani ako pale anasema ndio? Na ndio ameinua mkono wake juu kama mimi. Mfalme, tazama tumeinua mikono yetu juu sisi sote mfalme. Wengi wetu we need sanctifying grace. We are praying that Jehovah God may fill us with the sanctifying grace. I'm praying that that sanctifying grace may come upon us ili iweze kututengeneza na huko ndani. Orimazia Mayando, we are praying that you may renew our mind, Lord. We are praying for the renewal of our mind. Ramamaya, wengi wetu tuko karibu kuachilia. Wengine hapo wako karibu kuachilia ndoa. Wengine wako karibu kuachilia wokovu. I am praying that you may renew their mind. Rimama shakarababoya. Na wale ambaye walirudi nyuma Jehova, naomba Jehova saving grace ije juu yao tena, iwatakase, iwarejeshe tena kwa wokovu katika jina la Yesu Kristo. Kuna mfalme waliachana na mambo ya righteousness kwa sababu uliwanyima hiki na kile kingine, ni kwa sababu maombi yao ilikaa sana bila kujibiwa. Ninaomba Mungu wa Israeli wape neema. Naomba that you may give them enabling grace. Rababoya rimamaya, kunao wanateseka hata wanjui ni nini kinafanya wateseke. Mungu wa Israeli, I'm praying for them that now are suffering. Maana unaniambia that many are the affliction of the righteous. I am praying that you may give them Jehovah abundant grace. Rimamama shaka rababoyanda, katika jina la Yesu Kristo. Kunao wamama hapa wameshindwa na kuendelea kufanya kazi za nyumbani. I am praying that you may give them serving grace. Rima mama mayando. Kuna mababa pia wako karibu kuondoka kwa responsibilities zao kwa sababu ya kile wanaona. Ninawaombea neema mpya. Rakatarababo shekeando, katika jina la Yesu Kristo. Area tofauti tofauti tunahitaji neema different. May you receive that in grace. May you receive that in grace. May you receive that in grace. In the mighty name of Jesus Christ, Son of the living God. Na sisi sote tuseme amen. Mara tena tuseme amen. Tuseme amen. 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 Tumemaliza.